Na mkuu wa mkoa wa Lindi Yahaya Nawanda amelitaka shirika la kuhudumia viwanda vidogo nchini SIDO kutoa elimu ya mikopo ya wajasiriamali ili waweze kuendeleza miradi mbalimbali inayoendana na mazingira ya ujio wa gesi katika viwanda na ukanda wa kusini. Akiongea kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Lindi, katibu tawala wa wilaya ya Lindi Emmanuel Munda amesema ni njia pekee ya kuwasaidia wajasiriamali ni kuwapa elimu inayoendana na mabadiliko na fursa zinazojitokeza. Taarifa ya Abdulaziz Ahmed inasomwa hapa studio.
Bwana Munda alikuwa akizungumza katika hafla fupi ya kukabidhi vikundi vya wajasiriamali hundi za mikopo zinazotolewa na shirika la kuhudumia viwanda vidogo nchini SIDO ili kuongezea mtaji wa wajasiriamali hao, hafla iliyoambatana na utoaji wa mafunzo ya namna bora ya kutumia mikopo hiyo muda mchache baada ya meneja wa SIDO mkoa wa Lindi Mwita Kasisi kueleza changamoto mbalimbali katika utekelezaji wa majukumu ya kuwahudumia wajasiriamali katika nyanja ya mikopo.
Nane Nane itafanyika hapa kitaifa. Kwa hiyo bado fursa ya kufanya biashara iko ni kubwa na mtaendelea kuifanya. Ndugu zangu, mikopo hii ya SIDO, serikali ikitoa fedha kupitia huku kwa sababu inakiamini hiki chombo kwamba kupitia huku kutakuwa na unafuu fulani na itakuwa ni rahisi kudhibiti. Na walengwa mmeambiwa hapa kwamba riba yake, masharti yake sio sawa na yale ambayo yanapita katika taasisi zingine za kifedha. Kwa hiyo kupitia huku ni rahisi kupata hiyo mitaji na kuifanyia kazi.
Na sekta ya fedha, utoaji wa mitaji kwa wajasiriamali inakabiliwa na changamoto. Changamoto mojawapo ni urejeshaji usioridhisha wa mikopo, na wananchi wanafanya hivyo ama kwa makusudi ama kweli wengine wanaweza kuwa wamekabiliwa na matatizo yao nini.
Serikali kupitia mfuko wa wajasiriamali unaitwa NEDF imeweka pesa kwa ajili ya wajasiriamali kukopa na kuendeleza biashara zao. Kwa hiyo ni fursa pekee kwa wajasiriamali wa Lindi. Licha tu ya kulalamika kwamba hatuna mitaji, hatuna mitaji, hela zipo zinawasubiri waje wakope ili waweze kuendeleza biashara.
Kwa upande wao, baadhi ya wajasiriamali waliopokea mikopo hiyo kupitia mpango wa kukuza mitaji kwa wafanyabiashara wadogo walizungumzia fursa na changamoto kupitia mpango huo.
Sasa baada ya kupata ule msaada, tukajitahidi kwamba hali ambayo tunayo kwa kivuvi kwa kipindi kile tukaongeza mapato. Na nyinyi wenyewe mashahidi, mlikuwa mkifika pale pwani mnakuta kabisa kwamba samaki wameongezeka baada ya kupata ule mtaji. Na baada ya kupata awamu ya kwanza ya SIDO tukaongeza tena mtaji na tukapata boti lingine.
Anza biashara ile tangu mwaka 2006. Nilikuwa najiendesha, lakini nikaona kwamba nikasikia kwamba kuna fursa inapatikana SIDO ya mikopo. Kwa hiyo nikatuma maombi ili iniondoe pale nilipokuwa kila siku na niendelee zaidi niweze kufikia mahala pa mafanikio na nionyeshe kwamba nimetoka sehemu moja na nimeingia sehemu nyingine.
Jumla ya shilingi milioni 77 zimekopeshwa kwa wajasiriamali, ambapo kikundi cha wavuvi cha Mwambao Fishing Group kimepatiwa shilingi milioni 21 ukiwa ni mkopo wa pili. Wafanyabiashara wawili Zaituni Mlekano na Idi Mpunga kila mmoja amekopeshwa shilingi milioni 2, huku kikundi cha waendesha bodaboda kikikopeshwa shilingi milioni 10.
Na.